Sasa katika jambo ambalo tunajadili leo hii Malikia, tumemuuliza msikilizaji kwamba endapo ikitokea mke aliyezaa watoto na mume aliyeachana naye akawa amefariki, je, mume aliyemuoa hivi sasa, yani baada ya ile ndoa ya awali, ana haki ya kurithi mafao sawa na watoto ambao aliyowakuta? Na katika kuchokoza mafao ya mke wake.
Kwa maana mafao ya mke wake.
Na katika kuchokoza, wakili Omari Kilwanda ameanza vizuri akasema kwamba hakuna hiyo kusema kwamba itakuwa 50 kwa 50, kunakuwa kuna mgawanyo tofauti tofauti.
Kunakuwa na mgawanyo tofauti, inategemea mirathi inagawanywa kivipi, lakini kote kote lazima lakini kote hakuna uwiano sawa.
Kwa sheria ipi? Kote hakuna uwiano uliokuwa sawa. Sasa tukasema pia yupo ndugu yetu ambaye yeye atatuongoza moja kwa moja kwenye mjadala huu wa leo hivi sasa.
Ambaye ni miongoni mwa watu ambao wamepitia kwenye hii hali kwamba wamempoteza mama, baba ambaye alikuwa akiishi na mama wamegawana naye mali kwa maana mirathi.
Ndio. Yaani 50 kwa 50.
Atatueleza ilikuwaje.
Atatueleza kwani ilikuwa.
Habari ya asubuhi. Kwenye mgawanyo wa mirathi, napenda kumshukuru Mungu kwamba kila kitu kilienda kama tulivyokuwa tunatarajia.
Mtu kala okoto,
Sisi watoto tuliachwa wawili, mimi pamoja na mdogo wangu.
mtu kala okoto. Umekubaliana sasa na mimi?
Na mgawanyo wa mirathi ulikwenda kama ifuatavyo. Mdogo wangu alipata asilimia kubwa ukilinganisha na mimi na baba, alafu mimi nilipata asilimia kubwa ukilinganisha na asilimia ambazo baba alikuwa amepata. Na kwenye mafao mgawano ulikwenda kama ipasavyo. Mimi sikuweza kuqualify kupata kwa sababu tayari nimeshazidi umri wa miaka 20. Hivyo basi mdogo wangu pamoja na baba ndio walikuwa wana vigezo vya kupata mafao. Mdogo wangu anaingiziwa kiasi fulani cha fedha kila mwezi mpaka atakapofikisha umri wa miaka 20, na baba yeye atapata mafao mpaka kufa kwake.
Mmemsikia vizuri eh? Ama sauti ilikuwa ndogo Malikia?
Na mimi nimemsikia na mimi na wakili Omari amesikia.
Eh?
Naam, mimi nimemsikia pia na nimemuelewa, sio kumsikia tu, na nimemuelewa.
Eh?
Ni kama mgao unaangalia
Maana hapa tuendeni vizuri, hili ni somo ambalo linahitaji utaratibu ili dawa iweze kuingia.
Naam.
Tumemuelewa vizuri huyu shuhuda wetu ambaye yeye amepitia hii kadhia.
Labda mimi
Tumemsikia, tumemwelewa, lakini kikubwa ni tusikie
Eh? Eh.
tuanzie sehemu moja hivi.
kwa,
Ndio.
Je, ni kweli sheria inaruhusu kwamba tuanzie kwenye kwamba ni umri ndio unaamua kwamba kwa sababu mimi ni baba, haijalishi mazingira yoyote, lakini kwa sababu napata kile kigezo cha kwamba nimemwoa huyu mwenye mafao, kwa sababu inaonekana nitapata mpaka pale nguvu zangu zitakapoisha.
Hapana, siwezi kujibu moja kwa moja hapo kusema inaruhusu au hairuhusu, ila kama nimemwelewa vizuri huyu dada ambaye tumemsikia wote hapa, unajua kwa uelewa wa wasikilizaji wetu na sisi, unajua hapo kazungumzia vitu viwili.
Ndio. Ehe.
Kitu cha kwanza akazungumzia mali za marehemu ambazo zilikuwepo, ambazo kwa maelezo yake anasema ziligawanywa katika asilimia tatu tofauti, kwa maana mdogo wake yeye kapata asilimia nyingi ukilinganisha na alizozipata yeye, na baba yake alipata asilimia chache, kwa maana ukilinganisha na huyu dada, kwa maana huyu dada kapata asilimia kubwa kuliko baba yake kwenye kabla ya mafao, kwenye mgawanyo wa mali za marehemu.
Eh. Zilikuwepo. Afu Anisha na yeye ndio. Ndio. Baba ndio. Mgawanyo wa mali ndio.
Sasa unapokuja kwenye mafao, sasa huku anasema yeye alishindwa kupata sifa kwa sababu alizidi miaka 20.
Ndio.
Badala yake wanayenufaika ni watu wawili, mdogo wake anaingiziwa asilimia fulani japo hajasema, na baba yake ndiyo anaingiziwa asilimia fulani japo hajasema.
Wawili. Mdogo wake ndio. Na kama amehitimisha sasa kama hadi kufa na kitu kama hicho.
Yes, mpaka kufa kwake.
Ndio.
Sasa tunapozungumzia naye anakoma, sawa.
lakini yule mdogo akifikisha miaka 20 basi anakoma.
Sasa hiyo tunazungumzia taratibu za mafao zinavyokuwa kwa kadri mifuko hii ya mafao jinsi ilivyo. Mifuko ya mafao, ugawanyaji wake wa hisa na utaratibu wake ni tofauti na mirathi, kama vile mtu kaacha gari, kaacha shamba, kaacha fedha benki za kawaida za kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo tukianza na hii ya mwisho kwenye mgawanyo wa mafao, sasa uzuri hiyo clip ambayo imechezwa haikusema huo mgawanyo huo ulipitia mahakamani au wapi, lakini kwa kifupi lazima wasikilizaji wafahamu kwamba pindi mweza anapokuwa ameajiriwa, awe mume au mke, na akawa anapokea mshahara na akawa ana haki ya kupata mafao, yale mafao ni ya kwake yeye pindi anapokuwa hai.
Ndio. Ndio.
Akishafariki, sheria za mafao zinataka kaacha mtoto wa chini ya miaka 20. Kama kawaacha mtoto wa chini ya miaka 20, na je kaacha mwenza, kwa maana mume au mke, kama amemwacha, na maana wale kweli ndo wana haki ya kupata hiyo mafao, kwa maana ya mtoto yule wa chini ya miaka 20 na nani na yule mwenza kama mme au mke.
Ndio.
Sasa mgawanyo wa asilimia inategemeana na mazingira. Kama katika hiyo swala huyu dada aliyotoa hapa, kama huyu mtoto yuko chini ya miaka 20 lakini atakuwa anasoma, kwa maana na gharama zingine za shule na nini na sehemu zinginezo, yeye anatakiwa achukue 60%. Sio kama tumeelewana vizuri?
Tunaelewana vizuri.
Alafu kinachobaki anachukua mwenza ambayo itakuwa 40% kwa mujibu wa hiyo clip iliyochezwa.
40. Naam. Sawa.
Lakini haikusema kwamba huyu mtoto je ni mwanafunzi au ni nini, lakini nazungumzia kwamba
Kama akiwa ni mwanafunzi.
Mwanafunzi ni
kama atakuwa ni mwanafunzi na kwa maana ana matumizi makubwa masuala ya shule, masuala ya nini, sawa, huyu anatakiwa achukue 60% kwa mujibu wa taratibu za kimafao.
Mm. Mm. Mm.
Alafu hii 40% inayobaki inaenda kwa mwenza, na maana kwa huyu baba ambaye ndio mume wa marehemu mpaka anamfia, kama nilielewa vizuri.
Sawa. Sawa, sasa naomba nikuulize swali hapo hapo.
Naam, naam.
Umezungumzia kama mtoto huyu yupo labda ana miaka chini ya miaka 20 lakini yuko masomoni bado anaendelea kusoma.
Yes, yes.
Wako labda wawili ama watatu. Ni bado kwamba sheria inawaangazia katika hii bado 60%, alafu mume bado anaendelea kupokea 40, na ina maana kwamba kama ameacha watoto watatu wagawane kwenye 60, alafu mwanaume awepo kwenye 40, ama hapo imekaa.
wao wagawane chini.
No, haitakuwa hivyo, itategemeana.
Ehe.
Sababu nasema hawa wenyewe ukienda kwenye mifuko wana utaratibu wao wa namna ya kugawanya.
Mm. Mm.
Na ndio maana mimi naogopa sana kusema itabaki au itapungua, kutokana na hiyo ni taaluma nyingine, kutokana na utaratibu wa kule wa mifuko wanavyofanya.
Mm. Mm.
Ila nazungumza kwa hili ambalo tulisema leo tunalizungumzia, haacho ndio una uhakika kwamba nacho kizungumza kitakuwa katika staili hiyo.
Naam. Mm.
Kwa hiyo wakiwa wengi, wakiwa wachache, lakini ni wanafunzi wako chini ya miaka 20.
Mm.
Sasa wao kule wanavyotoa mgawanyo wao wanajua. Unajua kwenye watu ambao wanacheza sana na masuala ya mirathi wataelewa kuna baadhi ya fani, au sio?
Mm.
Kwa maana ya watumishi wa sekta mbalimbali wana utaratibu wao ambao wao ndo wanaojua kwa nini unakuwepo hivyo. Kwa hiyo ina maana kusema moja kwa moja watabaki na 60% au itapungua au itazidi, hapo inategemeana na mazingira ambayo ya kule ambako wao wenyewe wataona hiyo mfuko wataona inafaa.
Mm.
Lakini
Sasa tuje kwenye mirathi, malizia hilo la mafao, alafu tuje sasa kwenye
Ndio. Mgawanyo wa mali sasa. Mm.
yes, hasa kwenye kumaliza kwenye mirathi huko mwisho kabisa, watu
upande wa
Mm.
sababu nadhani Bwana Tadea pale alisema hapa huyu baba mpaka kufa.
mm,
Mm.
mm, mm.
Hapa lazima tuelewane, wasikilizaji waelewe kwamba kama hao watoto wote wawili wangekuwa na umri zaidi ya miaka 20, 100% yote angechukua baba bila kujalisha kwamba angechukua baba kwa sababu
Eh. Acha bwana. Eh. 100% yote. Na hii inakwenda sawa pia ni kwa mke pia kama mwenzake pia ameondoka.
pia hivyo hivyo. Yes, kama ndio maana nasema mimi nazungumzia sana, unajua mimi napenda kutumia neno mwenza.
Ndio.
Lakini kwa sababu tuna mfano uliokuwa hai ndio tunaenda moja kwa moja kwa baba ili wasikilizaji waelewe kwamba katika mazingira inakuwaje.
Mm. Mm.
Kama huyu mtoto anasema yuko zaidi ya miaka 20, kwa hiyo ni mikosa sifa, basi afahamu pia huyu mtoto ambaye ni mtoto yuko chini ya miaka 20 atakapofikisha miaka 21 mathalan, tafsiri yake hii 60 inaama inaenda kwa baba.
Mm. Mm.
We.
Kwa hiyo ina maana ile 100% yote ataendelea kuchukua yule mzee pale. Kwa sababu gani? Ndio utaratibu wa sheria ulivyo.
Ndio.
Unajua lazima tuelewane hilo. Kwa sababu ndio maana mwanzo nilianza kwa utangulizi kwamba
Isa anatamani kusema sheria haiko fair.
ndio maana nilikuwa nazungumzia kwamba aliyekuwa anastahiki kupata hii ni yule aliyekuwa anafanya kazi.
Eh. Ndio.
Kwa lugha ya kimtaa kama vile kitu ambacho kinamfanya anasubiria kukamilisha siku zake hapa duniani.
Mm. Naam, naam.
Sasa yeye hao watoto wote maanake wameshasomeshwa, wameshamaliza. Na ndio maana sheria iko very logic. Ukisoma kisheria kwa umri wa mtoto tunasema ni miaka 18 kushuka chini.
Mm. Kushuka chini ndio.
Lakini unapozungumzia mafao, kwa maana ya mafao wanasema miaka 20 kuja chini.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana nasema kuna haja ya kuangalia sheria moja baada ya nyingine. Hapa sio swala la hisia wala sio swala la kuoneana huruma. Tunazungumza hali halisi, na kwa wao wenyewe wataalamu wa masuala ya mafao wakafanya tathmini zao wakaona hii ndiyo njia sahihi. Kwa hiyo wasione kama baba anawadhulumu. Ni swala la kisheria. Sasa hapa itakuja hoja nyingine kwamba nadhani hata mfano ulikuwa kwamba aliolewa huko akazaa watoto wawili.
Ndio.
Unaona?
Mm.
Alafu kule akatoka, tuseme akaachika au kwa
Akaja kuolewa tena.
Riziki imeisha kule.
namna yote kule.
Ndio.
Akaja huku akaolewa tena upya. Swali la kujiuliza ni moja, ndoa hii ni halali? Kama ndoa ni halali, hata kama alioa mwezi uliopita alafu mama huyu akafariki mwezi mmoja baadaye, au akaishi ndani ya mwaka mmoja miaka miwili mathalan, lakini si mume wake.
Ndio.
Ukumbuke huyu tunatathmini kwamba kaacha nani siku ambayo mtu anafariki, ana mume, ana mke. Sasa hatuangalii walioana lini, walikuwa kwaje, ndoa hii halali?
Mm.
Kama ndoa halali, tafsiri yake basi tunaangalia sheria zinasemaje, mume anastahiki nini, mke anastahiki nini. Kuanzia pale maisha yanaendelea. Kwa hiyo masuala ya mafao nazungumza kwamba kwa utaratibu huo, japo hajataja percentage huyu dada, nadhani itakuwa yuko sahihi yeye kwanza kutoka, kwa sababu kathibitisha mwenyewe zaidi ya miaka 20.
Mm. 20.
Ukizidi miaka 20 wewe sifa unakuwa hauna.
Ndio.
Mimi napata swali moja. Aliolewa mwanzo, si ndio?
Naam.
Lakini pia tayari alishakuwa anafanya kazi na yule mwingine naye ana mchango wake sehemu yake.
Naam.
Kwa hiyo sheria imtambui hapo.
Na sheria inatambui mume ambaye walishaachana.
Yaani ex atambulike.
Sijui ex unakusudia nini, lakini no, hapana.
Ex aliachwa.
Yaani mimi sijui, lakini kwa sijui ex kwa maana ya mke mume ambaye alikuwa kihalali au mume ambao mlioana kihalali, mke na mume walioana kihalali afu akiachana bado anakuwa ex, au sijui tafsiri hiyo kwa sababu is not technical.
Yaani
Hivyo hivyo.
Lakini
ex ni mahusiano yaliyopita.
mahusiano yaliyopita bila kujua ya ndoa au la. Basi kama kwa tafsiri hiyo itakuwa yeye hayumo.
Haijalishi, aishakuwa ex. Hayumo.
Hayumo.
Yaani hiyo maana yake riziki ikiisha imeisha.
Hayumo. Kwa sababu gani? Ngoja niwaambie, tusifanye kama tuna labda kama tunachekesha, lakini ndio uhalisia. Kipindi ndoa inafika mwisho, lazima tufahamu katika sheria, kwa mujibu wa sheria za ndoa za nchi hii sura namba 29 kama ilifanya marejeo mwaka 2019 inazungumza kwamba chombo pekee cha kutoa talaka, kwa maana kuthibitisha hii ndoa imevunjika, ni mahakama. Na mahakama kipindi inafikia hitimisho hilo, maana yake kuna kuwepo na kesi mahakamani, watu wote wawili, mke na mume, wanaenda kutoa ushahidi.
Naam.
Kama kulikuwepo na mali ambayo inapatikana kwa pamoja, tafsiri yake ile matrimonial property, mali ya ndoa itagawanywa. Ina maana huyo mwanaume unamuita ex, maana yake atapewa ya kwake kama alikuwa na haki ya mali za kuwa kwenye ile ndoa.
Ndio.
Ina maana baada ya hilo kutimiza, maana yake nini? Mimi nimeondoka na cha kwangu na yule pale na yule kabaki na cha kwake.
Na yake baki cha kwake.
Ina maana kwa mfano wetu, ina maana kama kulikuwepo na haki ya mali kwa maana ya kipindi hiko cha ndoa, ina maana huyu mama ambaye sasa hivi ni marehemu alishapewa cha kwake, na yule mume ambaye sasa hivi unamuita ex wake, unaona, naye pia alishapewa cha kwake.
Cha kwake. Naam.
Kwa lugha rahisi sasa hivi huyu mama alikuwepo hamdai chochote yule, wala yule alikuwepo hamdai chochote huyu. Ina maana kama hiyo ndoa imevunjwa kwa mujibu wa sheria ya ndoa, kwa maana ya mahakama, hapa ina maana yeye hawezi kuja kudai chochote baadaye.
Sawa. Sasa na huyu ambaye sasa kila mtu ameshagawana chake, huyu mama amechukua cha kwake, ndio kakutana na huyu mwenza wake, na baada ya kukutana na mwenza wake zile mali si za kwao, wote watakuwa pamoja.
Naam. Naam. Sasa
Ikitokea sasa kwenye mambo ya mirathi kama hivi, zile mali pia mwanaume naye anagawiwa ama wanagawana kuanzia pale walipoanza kuchuma pamoja?
hapana, unajua labda wasikilizaji waelewe vizuri. Mali kwenye ndoa, ukisoma sheria ya ndoa inakwambia ndoa sio pingamizi la mtu kumiliki mali yake binafsi. Yaani leo dadangu hapo ukiwa kwenye ndoa haikuziwi wewe kumiliki mali yako binafsi.
Naam.
Na tunapozungumzia mirathi, mirathi ni mali ile ambayo ya marehemu, haiangalii mali waliochuma pamoja na nani, na mume wake au na mke wake. Ina maana kama hiyo mali itakuwa ya shirika, kabla ya kuita hii mali ya marehemu lazima tutoe mali ya yule aliyekuwepo hai, ili kile ambacho tunazungumza hii mali ya marehemu manake ni ile ambayo yeye alikuwa anastahiki ya kwake yeye, na ndiyo ambayo inarithiwa. Lazima tuelewane vizuri hapa. Kwa hiyo ina maana kwenye mfano kama nimekuelewa, kama huku huyu mama katoka na mali zake kwa mume wake huyu ex, kaja huku kampata mwingine, wamependana zaidi, wameoana.
Ndio.
Lakini kipindi wanaoana, ina maana huyu mwanamke aishakuwa na mali zake yeye binafsi, ana nyumba, ana magari, ana nini, zile ni za kwake, japo za kwake binafsi.
Ana nyumba, ana gari, ana biashara, ana vitu kama hivyo binafsi.
Kwa hiyo kwenye hii ndoa mpya waliofunga haimaanishi huyu mwanaume na yeye ile mali ni ya kwake, hapana. Ndio tuelewane vizuri. Isipokuwa kwa mujibu wa sheria, mume pia anamrithi mke wake, na ilivyo mwanamke pia anamrithi mume wake kwa mujibu wa sheria.
Sawa. Anamrithi mke wake.
Atapata kiasi gani? Ndio narudi kule awali, inategemeana na sheria ipi itatumika kwenye kugawa mali. Lakini kwa ninavyofahamu mimi, sheria zote hizo nne ambazo nilizitaja, mume au mke hawezi kupata zaidi ya watoto. Watoto waga ndio wanarithi zaidi. Watatofautiana kati ya watoto wa watoto, mtoto wa kike na mtoto wa kiume atapata zaidi kutokana na labda sheria ya Kiislamu, sheria ya kimila. Lakini inavyokuja swala la mwenza, kama alifariki mume, huyu mama aliyebaki hawezi kuchukua mali zaidi ya watoto katika sheria zote ambazo nazifahamu mimi. Lakini sheria ya serikali pia inamuweka mwenza kupata kidogo zaidi, ila kile kinachobaki kwa wale watoto, sheria ya serikali haibagui kwamba mtoto wa kike, mtoto wa nje ya ndoa, mtoto wa ikithibitika tu watoto wako mtagawana sawa sawa baina ya nyewe watoto. Na maana pale mwanzo nilisema kusema 50 kwa 50 ni ngumu kwa sababu ni mchakato. Kwa hiyo kwenye sheria za kiserikali zinasema ambapo mume amefariki acha mke na watoto, inatakiwa kwanza kuna asilimia kidogo sana anapata nani huyu mke, ile inayobakia wanahesabiwa watoto wako wangapi, bila kujalisha mkubwa nani kuzaliwa, bila kujalisha mwanamke yupi mwanaume yupi, bila kujalisha huyu nani, yani kile chote kile ambacho kina labda milioni 10, watoto wako 10, basi watagawana milioni 1 moja wote. Hiyo ndio sheria ya kiserikali.
Sawa sawa. Sasa
Lakini kipindi hicho tayari yule mwenza kashapata cha kwake.
Sasa tutarudi hapo msikilizaji, endelea kutuma ujumbe wako 0738336925.
Yes.
Mara baada ya maneno kidogo utaruhusu pia simu hapa, tutakuja kutajia namba muda si mrefu, upige simu moja kwa moja kwa lolote ambalo unaendelea kwa kulisikiliza na unalo swali hapa la kuuliza, kabla ya kumwambia sasa Wakili Omari Kilwanda tunashukuru kwa siku hii ya leo.